Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuzisikilize ayatun bayinatun ambazo tunaishi nazo katika siku za fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safar فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, nimeona nizisome hizi aya kwa sababu kwanza inaposomwa Qur'ani baraka inashuka. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Rehma za Mwenyezi Mungu zinashuka inaposomwa na ikasikilizwa. Pia malaika huwa ndio wageni wetu watukufu katika kikao hicho.
Mtume anasema katika hadithi, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum ar-rahma wa ghashiyatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, na nyumba za Allah ni misikiti, na hapa tuko nyumbani kwake. Wa huqqa lilmuzar an yukrima zaira, na yule mwenye kuzuriwa tunayemfanyia ziara katika nyumba yake ana haki ya kumkirimu mgeni wake. Sisi ni wageni wake. Sasa ungelikuwa umeenda katika nyumba ya kigogo fulani katika mabwenyenye, angekurimu ukarimu mkubwa sana, mpaka ukawa hutaki kuondoka tena nyumbani kwake pale kwa ikramu yake. Vipi unavyokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ukarimu wake unaoutarajia ni kiasi gani? Basi anasema unapofika watu katika nyumba yake wakawa wanasomeshana kitabu chake na aya za Qur'an, kwanza kuna mambo matatu yanawafikia. Nazalat alaihim sakina, utulivu unawashukia katika nyoyo zao. Unakuwa mtu uliyepata utulivu kutoka kwa Allah, na sote huwa tunautafuta huu utulivu. Utulivu haupatikani eti kwa kuwa umeshapata kazi. Unawezekana ukipata kazi ndio utulivu ukakosekana zaidi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata hela nyingi. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata mke. Utulivu haupatikani kwa sababu ya kupata dunia vizuri. Hivi vyote ni asbab zinaweza zikakupeleka katika utulivu, lakini transformer au masdar, jungu kuu la utulivu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukuteremshia utulivu huo katika moyo wako kwa kumtaja na kumkumbuka kila wakati. Ndio maana anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, waliomwamini Mwenyezi Mungu na nyoyo zao hutulia, kupata utulivu kwa kumtaja na kumkumbuka Allah. Tambueni kwamba kwa kumkumbuka Allah ndio utulivu unapatikana. Kwa hiyo unaposomewa Qur'ani zinakukaribisha karibu na Allah, unamkumbuka Allah na Mwenyezi Mungu anakuteremshia utulivu katika moyo wako. Jambo la pili, malaika wanatufunika kwa mbawa zao. Sasa hivi unaona joto katika msikiti, lakini hii ni hali tu ya kidunia, hali ya kiimani na kiroho. Malaika wametufunika kwa mbawa zao kwa sababu ya kutuonyesha kwamba wao wameridhishwa na kitendo chetu cha kujumuika katika nyumba ya Allah. Kisha Mwenyezi Mungu anatuteremshia rehma zake. Rahma, rehma moja tu ya Mwenyezi Mungu hatuiwezi kuielezea ukubwa wake na utukufu wake. Sasa sio moja, zinashuka rehma zake kwa watu aina hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika msikiti huu, atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, hii ni nafasi kubwa tumeipata katika umri wetu, nafasi ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai. Ni wangapi tulikuwa nao mwaka jana hawakufika katika Ramadhani hii, na hawakujua kwamba ile ingekuwa Ramadhani yao ya mwisho, na sisi huenda hii ikawa ya kwetu ya mwisho. Tumeitumiaje? Kila siku inapokuingilia katika maisha yako inakudokeza, ya ibna Adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid faghtanim minni fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama. Ewe mwanadamu, mimi ni siku yako mpya na ni shahidi juu ya matendo yako yote unayoyatenda hapa ulimwenguni. Basi nifanyie kazi vizuri, kwa sababu nikitoweka sirudi tena mpaka siku ya Kiyama tutakaposimamishwa mbele ya Allah kwa ajili ya hesabu.
Wa peponi waende peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni waende motoni, Allahumma la taj'alna minhum. Patiliza vizuri wakati wako. Ndio maana Imamu al-Hakim anasimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwahi kusema, ightanim khamsan qabla khamsin, fanya haraka ya kupatiliza kuyatumia vizuri mambo matano kabla hayajakufika mengine matano. Hayataka qabla mautik, utumie vizuri uhai wako, maisha yako, kabla kifo hakija kunyemelea kikachukua uhai wako. Na hakuna salamu, kifo kikija kinakuja tu ghafla. Tunasikia tu maredioni, tunaona kwenye WhatsApp, tunaona kwenye message fulani ameshaondoka duniani, hakuaga, kinakuja kwa ghafla. Kwa hiyo sasa hivi una uhai, sote hapa siku yetu ya kufa inajulikana na imesharekodiwa na Allah, lakini sisi hatuijui, hakuna anayejua. Hiyo ni siri, na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa anatujulisha sisi siku yetu ya kufa, ingekuwa matatizo makubwa, tungekufa kabla haijafika hiyo siku. Kuna mtu anapata tu maradhi, anakuwa na wasiwasi, yale maradhi yenyewe inakuwa sio maradhi, ule wasiwasi wake ndio unakuwa maradhi makubwa kuliko yale maradhi aliyokuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu ameficha ukurasa huu wa ghaibu, hakuna anayejua siku yake ya kufa, inatokea tu Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake, hata malaika hawajui. Inasemekana al-Imamu Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra, aliwahi kuota ndoto ikamtia wasiwasi sana. Ndoto alimuota Malakul Maut Israel katika ndoto yake, akamuona usingizini Malakul Maut, wakakutana sehemu, akasema Imamu Malik, huyu ndo mtoaji roho wa sisi, huyu ndo malaika anayetutoa roho sisi viumbe. Nimepata fursa ya kumuuliza swali muhimu sana. Ndani ya ndoto unajua anaweza akatumika mambo mengi. Akamwambia, naomba nikuulize swali ewe malaika wa mauti. Mimi Malik ibn Anas, kam baqiya min umri, nimebakisha siku ngapi kuondoka duniani uje uchukue roho yangu? Maana wewe ndo mwenyewe shughuli hii ni yako. Tunasikia tu Israeli, lakini leo nimekuona kwa macho yangu. Ni golden chance ya mimi kujua nimebakisha muda gani, kama ni kusali sana, ni kufanya ibada kwa wingi, ni kujikurubisha zaidi kwa Allah siku zangu za mwisho mwisho, ili nipate kuwa na husnul khatima, mwisho mwema. Niambie nimebakisha siku ngapi? Malakul Mauti akamuonyesha kiganja chake cha mkono, vidole vitano. Hajamwambia maana yake, akazindukana kwenye ndoto yake imamu, akawa na wasiwasi mkubwa. Hizi vidole vitano maana yake ni nini? Je, alikusudia malaika wa mauti imebakisha miaka mitano? Pengine sio miaka mitano, labda amekusudia imebakia miezi mitano. Na pengine pia sio miezi, labda imebakia siku tano. Labda pia sio siku, labda zimebakia dakika 5 mimi kuondoka duniani. Amepatwa na wasiwasi, akaenda zake kwa bwana mkubwa mmoja akiitwa Muhammad ibn Sirin. Huyu ni mmoja katika kibaru tabi'in aliyekuwa Mwenyezi Mungu amempa zawadi ya kutafsiri ndoto. Kija tu na tafsiri yako, na Mwenyezi Mungu hawa watu amewapa vipaji, ni ilmu maalum kama alivyokuwa nayo mtume wetu Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Hapo kwa hapo unamwambia, yeye anakupa ndoto. Na katika ummati Muhammad walikuwepo, miongoni mwa hao ni akina Muhammad ibn Sirin na wengineo. Yupo bwana mmoja aliota siku moja Anaadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Akaenda akazindukana, akaenda kwa mtu mwenye kukagua ndoto yake, akamwambia nimeota naadhini, nini ishara yake? Akamwambia ishara yake mwaka huu utabahatika kwenda haji, utahiji wewe. Kwa nini umetafsiri muadhini wangu ni safari ya hija? Akaambia Allah anasema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amin. Ishara ya adhana hapo kwamba utaitikia mwito, utakwenda hija. Angalia namna walivyokuwa mahodari katika kutafsiri ndoto kwa kuzitumia aya za Qur'an, na ni ujuzi maalum. Lakini pia inategemea, wanasema ndoto inategemea mtu na mtu. Usije na wewe ukaota unaadhini pia ukasema na mimi nitaenda Maka. Inategemea pia mtu na mtu. Maana pale pale alitokea mtu mwingine naye akasema, na mimi pia nimeota nimeadhini. Akamwambia wewe ni mwizi. Ndoto ile ile. Akamwambia mbona umemwambia huyu anaenda Maka kuhiji, mimi unaniambia mwizi? Akamwambia Mwenyezi Mungu anasema thumma adhana muadhinun ayatuha al-ir innakum lasariqun, wewe ni mwizi. Na kweli watu kumbe walikuwa wanamjua na wanatahadhari pale, sema maadamu yupo fulani hapa, simu zetu zitapotea. Hapa alikuwa pia pale katika kikao amekuja kwa ajili ya ghafla ya watu ili awe na yule akaenda Maka kahiji. Isomeni suratu Yusuf muone uhodari namna ya kutafsiri ndoto. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin siman ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudr wa ukhra yabisat ya ayyuha almala'u aftuni fi ru'yai in kuntum lirru'ya ta'burun. Niambieni hizi ng'ombe saba na vishuke saba maana yake ni nini? Nimeota. Wale wakuu wake akamwambiaje? Adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Hizo ni ndoto za mchana tu za upuzi, hazina maana yoyote. Yusuf akapelekewa habari. Alipoambiwa tu, qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Akamwambia hiyo ng'ombe saba ni miaka saba ya shida inakuja, na miaka saba mingine ya faraja itakuja, na vishuke saba hivyo ni kuonesha, yani tafsir daqiq. Malakul Maut anamuonyesha Imam vidole vinne. Imam, hivi vidole vinne vimemtia wasiwasi. Kenda kwa Muhammad ibn Sirin, anamwambia tulia Imamu, ihda. Malakul Maut hakuwa na nia kukuambia eti ni vidole vitano vile ni miaka mitano, wala hakutaka kukuambia eti ni miezi mitano, wala sio siku tano, wala sio dakika tano. Arada an yaqula laka inna jawaba sualika fi khamsati umurin min alghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Alitaka kukuambia hivi, suala ulilomuuliza liko katika mambo matano ya ghaibu ambayo hakuna binadamu yoyote wala kiumbe yoyote anayejua isipokuwa Allah. La kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Hayo mambo matano hayo, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua kiyama itatokea lini. Yeye ndo mwenye kuteremsha mvua, yeye ndo mwenye kufanya haya mambo matano tuliyoyasoma hayo. Nafsi mwisho haijui wapi itakufa na wala riziki gani itakula, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo matano hayo ndio mkono ule aliokuonyesha Malakul Maut. Hatujui tutakufa lini ndugu zangu. Mwenyezi Mungu peke yake ameuficha ukurasa huu, na wala usitafute kutaka kujua. Katika habari za zamani zilizotangulia za Bani Israili ambazo Mtume SAW salam alituambia tuzizungumzie, wala hakuna matatizo, na zipo zilizokuwa sahihi na zipo zilizokuwa dhaifu na zipo zilizokuwa hazikusadikishwa wala kukadhibishwa. Nabii Musa alayhi salam alifuatwa na bwana mmoja, akamwambia, wewe Musa ni kalimullah, unaongea na Allah, ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, unaongea naye mwenyewe, na kuomba ukiongea naye leo mwambie mja wako fulani anataka kujua katika ilmu, miongoni mwa ilmu anaomba umpe ilmu apate kusikia lugha za wanyama, huo wakiongea wanasema nini. Yeye anaona kila paka wakiwa pamoja wakiunguruma, kuku, mbwa, nini, ng'ombe, punda, anaona angelikuwa anapata faida ya kujua nini wanazungumza, kwake ingekuwa bora. Kwa hiyo anakuomba mja wako mpe elimu ya kujua wanyama wanasema nini. Musa akamwambia, sasa wewe ukishajua jogoo na kuku wanasema nini, ndio unataka faida gani upate? Asema itakuwa ni bora kwangu. Nabii Musa akamwambia, ridhika na kile alichokupa Allah, maadamu Allah ameuziba ukurasa huu, hataki watu wafahamu lugha za watu wengine, viumbe vingine, imetosha. Yule bwana anang'ang'ania, Musa, ongea na Mola wako, usinifanyie, usinibanie, mwambie Mungu anijulishe ilmu ya lugha za wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku alipokuwa anaongea na Nabii Musa mtume wake, akamwambia, naomba nilete maombi ya mmoja katika waja wako, ya Rabbi, anataka kujua lugha hizi za wanyama, mpe. Mwenyezi Mungu akampa. Yule bwana akawa anasikia ndege wanaposema, kuku wanapoongea, punda wanapoongea, mbwa anasikia zile lugha. Sasa akarudi nyumbani kwake. Bahati nyumbani alikuwa ana kuku wake, ana mbwa, anafuga pale, ana mifugo yake, ana punda. Siku miongoni mwa siku wakawa kuku na mbwa wanaongea. Mbwa anakula kipande cha mkate pamoja na kuku. Kuku anamwambia mbwa, usinimalizie hiki chakula, mimi sina meno kama ya kwako, wewe subiri mifupa na nini utakula, huu mkate niachie mimi ambaye dhaifu katika kutafuta. Yule bwana ana enjoy, anasema da, angalia sasa napata faida, kuku anaongea nasikia naongea nini. Anamwambia mbwa niachie. Sasa mbwa naye anambia hapana, niachie mimi, na mimi pia nina njaa leo, siku ya ngapi sijala. Kuku akamwambia wewe usijali, karibuni hapa kwetu mtaani kutatokea msiba. Nini? Huyu punda huyu wa bwana wetu anayetufuga atakufa. Akishakufa utakula mizoga yake, utapata nyama. Basi hii niachie mimi, huyu atakufa, wewe utapata minofu ile, mimi siwezi kula ile minofu, minofu utakula wewe. Yule bwana punda wangu atakufa. Haraka akamchukua akampeleka sokoni, akampiga bei ili akafie mbele huko, sababu kishapata habari kwamba anakufa. Akampiga bei, akarudi nyumbani anahesabu frank, hakuna frank ziada kwangu, mifano na anahesabu hela zake zile. Oh, kumbe kujua lugha za wanyama kuna raha kweli kweli. Atakufa huko huko tena, mimi nishauza tena. Amerudi nyumbani, wale kuku na mbwa sasa wanaongea. Chakula kile kimetolewa pale, anakula. Mbwa anamwambia, bwana, unaona sasa nilivyokonda kwa njaa, umenidanganya jana, unaniambia eti kutakufa hapa mzoga nitakula, hakuna aliyokufa. Asema bwana wetu kamchukua yule kamuuza, lakini usijali, niachie chakula hiki. Kunaye ng'ombe anafuga hapa bwana wetu, yule ng'ombe karibuni atakufa. Akishakufa yule utakula wewe. Kasikia jamaa, ng'ombe pia atakufa, kamchukua kampiga bei marikiti, karudi na hela. Siku ya tatu mbwa anakaribia kukata roho kwa njaa, anamwambia kuku, sitaki maskhara yako leo, chakula tunakula wote na mimi sikubali, wewe umeniambia maneno yote hayakuwa ya kweli. Akamwambia usijali, Kesho bwana wetu huyu anakufa yeye. Akifa watu watakuja hapa kwa ajili ya maziko. Hapa kutakuwa na shamra shamra, watu watapika matanga hapa na msiba, mifupa mifupa itakuwa mingi, utakula. Atakufa huyu. Hii nakufa mimi sasa. Na kweli yule ameona kile ng'ombe yule alikufa, punda alikufa, kakimbia haraka kwa Nabii Musa, wazimu kichwani. Nini? Nakufa, nakufa. Toa kabisa habari ya lugha ya wanyama, sitaki kujua mimi. Ulitakia nini? Waswahili wanamsema, wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Hii hadithi hii inatufundisha kwamba hadithi sahihi Mtume anayosema, anasema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomhusu. Achana na mambo yasiyokuhusu. Kunasema nenda kaingie kabisa deep kwa mambo yanayokuhusu. Wewe unataka kujua punda anasema nini, mbwa anasema nini, imehusu nini? Hayo ya wanadamu hujayamaliza. Sasa angelikuwa Mwenyezi Mungu, nimetoa kisa hiki kukuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ingekuwa tunapita huko kuku wanasema, tunasikia huyu baba yao huyu wiki moja tu amebakisha atakufa, huyu ataachana na mkewe, huyu mtoto wake. Tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Tungekuwa tunasikia kila habari. Lakini ukurasa huu Allah ameuficha kwa kutuhurumia, mambo yapate kwenda. Ndio mmoja anasema katika ulama, inna Allaha ta'ala akhfa safhata almaqadir litantadhima masalikul haya. Mwenyezi Mungu ameuficha ukurasa wa ghaib, hatujui kesho yetu, ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Maisha yasingekuwa na nidhamu kwetu kama tungejua itatokea nini baada ya hapa, kutakuja nini. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla jalal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuletea siku hizi za Ramadhani kwa ajili ya kutupelekea katika lengo moja tu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu. Hii ndiyo funguo ya kwenda peponi, ndugu zangu. Mtume aliulizwa, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ni mambo gani yatakayowapeleka watu peponi kwa wingi? Mtume akasema mambo mawili tu yatawapeleka watu peponi kwa wingi. Nini? Taqwallahi wa husnul khuluq, kuwa mcha Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri. Muislamu, fahamu kwamba kama unaswali, unafunga, umeenda Maka, unahiji, iwe mara 10 inshallah umehiji, unatoa zaka, lakini tabia zako ni mbaya, bado hujawa Muislamu wa kweli, kwa sababu Mtume anasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Uwe na ucha Mungu na tabia, na ukiwa na ucha Mungu automatic tabia yako itakuwa nzuri, kwa sababu hutomkera mtu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na shari za ulimi wake pamoja na mkono wake. Ndio tabia nzuri. Watu wasikereke na wewe, wasiudhike na wewe, watu wasiudhiwe na ulimi wako. Huwi mtukanaji, huwi mpigaji, huwi mkeraji, huwi muhuni kwa wenzako. We ni mtu rahim, mtu karim, mtu mzuri wa maneno. Mtume hakuwa fahasha, anasema lam yakun fahashan, hakuwa mtu wa maneno machafu wala vitendo vichafu. Ndio mtume wetu alivyokuwa. Wala laanan, wala hakuwa mtu wa kuwalani watu. Leo Waislamu kulani watu na kuwatukana watu ndio tabia zao, wakati mtume wetu hakuwa hivyo. Mayahudi walipita mbele ya mtume wakamwambia mtume pamoja na Bibi Aisha, Bibi Aisha mkewe wamekaa pamoja na mtume, assalamu alayki ya Muhammad, assalamu alayki, yani wanajitia kama Wanamsalimia, kumbe wanamwapiza, wanaambia mauti yawe juu yako, ufe ewe Muhammad. Ndio maana assalamu alaykum, lakini wanaitoa ile kama assalamu alaykum, unafikiri kama wamekuamkia. Sasa ukisema, ukiitikia wanacheka, hajasikia. Mtume sala salam akamwambia wa alaikum, hakuambia wa alaikum salam, akamwambia wa alaikum assalamu alaikum, wa alaikum. Bibi Aisha akasema wa alaikum as-samu wal la'natu ya abna al-qiradati wal khanazir, laana iwe juu yenu na mauti yawe juu yenu, watoto wa punda, watoto wa kima nyinyi na nguruwe. Mtume akamwambia Aisha, vipi? Anasema hujawasikia kwani wanasema nini? Hawakusema salamu, wanasema assalamu alaikum. Mtume anamwambia Aisha, mimi nimeshawajibu, nimewaambia wa alaikum, sikuongeza chochote zaidi ya hilo, kwa na nyinyi pia juu yenu huo huo mliosema. Sasa wewe umeongeza, umempa mtu amekupa kilo, umempa kilo 3. Angalia Mtume sala salam hataki hata uongeze zaidi ya kile mtu alichokufanyia. Ndio utaratibu. Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Hata katika uadui anasema atakaye kufanyieni uadui mrudishieni kwa kadri ya ule uadui wake, msizidishe zaidi ya pale. Pia kama unataka kuchukua kisasi, isiwe kilo 5, isiwe kilo 2. Ndio Mtume sasa anamwambia Aisha, Mwenyezi Mungu hampendi mtu mwenye maneno machafu machafu, mwenye kulaani lani, mwenye kubughudhi bughudhi. Mtume hakuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo tabia nzuri ni huu ulimi uwe una maneno mazuri na vitendo vyako ni vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna jambo moja la siri kubwa sana ambalo limetangazwa na Bwana Mtume Muhammad, limewekwa wazi. Isikilizeni hii hadithi ambayo Mtume SAW salam amesema ya watu watatu. Al-Imamu Tirmidhi ameizungumza na kuisimulia na kuipokea. Anasema thalathatun, kuna watu watatu, la turaddu da'watuhum, dua zao wanazozitoa hazirudi, yani zinakubaliwa moja kwa moja. Wasikilize watu watatu hao, alafu chukua hatua, ima uwe wewe mwenyewe au uende kwa mmoja katika hawa watu watatu ukamwambie niombee dua kwa Allah, kwa sababu miongoni mwa dua zisizorudishwa wewe nimeona una sifa miongoni mwa sifa hizo, nataka dua. Sote hapa tuna matatizo yetu mbalimbali, tuna balaa nyingi zimetukabili, tunaomba angalau tupate takhfifu ya mambo tuliokuwa nayo. Kumbe kuna watu watatu ambao dua zao wao wakinyanyua mikono wakaomba hazirudi. Dua ya mwanzo, imamun adil, kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu. Kiongozi ni mtu yoyote ambaye ametawala uongozi wa pahala fulani. Hata imam ni kiongozi. Hata mzee wa mtaa, head wa mitaa vijiji hivi ni kiongozi. Kuna taasisi fulani ni kiongozi. Yaani kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, alimradi uwe kiongozi mwadilifu, wewe dua zako hazirudi. Unapopeleka kwa Allah, Allah anazikubali, anazipokea. Kwa hiyo nenda kwa kiongozi wako ambaye ni mwadilifu, mwambie nipe dua. Au wewe kiongozi mwadilifu unayejijua, omba dua. Ukiomba dua hairudi, kwa sababu uadilifu ni moja katika somo zito na linalompendeza sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba zake, hivyo ndivyo walivyokuwa tabi'in, hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Uadilifu wa Mtume ni wa kupigiwa mfano. Uadilifu wa Saidina Umar, angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja, angalia picha hii, yeye na Ali ibn Abi Talib. Umar ameletewa mashtaka, Ali ibn Abi Talib anazozana na kung'ang'aniana Nguo ya vita na Myahudi. Myahudi sio Muislamu, Ali ni Muislamu. Wakasema twende kwa kadhi atuhukumu. Ali anasema hii nguo yangu, Myahudi anasema hii nguo yangu mimi. Na ndugu zangu, tunavyomjua Ali ibn Abi Talib, sote tunajua Ali hawezi kusema uongo, kwamba anang'ang'ania kitu ambacho sio chake. Akamwambia Myahudi, twende kwa bosi wenu Umar, tukashtaki kwamba hii nguo ni yangu, wewe unasema yako. Sasa nguo iko kwangu, nguo ninayo mimi, utasemaje yako? Umar akaja akashtakiwa hii kesi. Akamuuliza Myahudi, hii nguo ilikuwa kwa nani? Sema iko kwangu. Ali ibn Abi Talib, unasemaje kuhusu hii nguo? Anasema hii nguo ya kwangu. Shahidi yako nani kama hii nguo yako? Kwa sababu iko kwa Myahudi. Anasema shahidi yangu mwanangu. Anasema mtoto hawezi kuwa shahidi kwa baba yake. Mtoto hawi shahidi kwa baba yake, lete shahidi mwingine. Hii hapa mtoto huyu hapa anaweza akasema tu kuhusu babake, tumepanga huko nyumbani, lete shahidi mwingine. Anasema sina. Anasema basi nguo itakuwa ya Myahudi huyu. Ali ibn Abi Talib akaonekana hana furaha, akamuuliza nini kilichokufanya usiwe na furaha? Umar anamuuliza Ali, anamuuliza ma adalta fi ma bainana, hukufanya uadilifu kati yangu na kati ya Myahudi yule. Anasema sikufanya uadilifu vipi? Kipi kilichokwenda kombo? Akamwambia ulipotuita, ulipotuona, ulipotuita kwa ajili ya kutuhukumu, mimi uliniambia ya Abal Hasan taal, mimi uliniita hivyo, babake Hasan njoo. Alafu Myahudi ukamwita tu na wewe njoo, hukumwita babake fulani, na wewe Myahudi njoo. Huo si uadilifu katika Uislamu. Sote ungetuweka sawa. Mimi umeniita babake fulani na huyu ungemtafutia kitu kikawa sawa sawa na mimi. Hilo ndilo ninaloona kwamba hukufanya uadilifu, lakini hukumu uliyoitoa katika nguo ni sahihi kabisa, lakini ulivyotuita hukufanya uadilifu. Huyu pia ungemwita babake fulani. Angalia masahaba walivyokuwa wanaona mpaka namna ya kumuita mtu uwe na uadilifu. Adala, Umar ibn al-Khattab, Umar ibn Abdul Aziz, wote ni wakupigiwa mfano. Watu aina hii ambao wanamuogopa Allah, wakinyanyua mikono dua zao hazirudi. Imamun adil. Dua ya pili, da'watul madhlum, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kudhulumiwa, mtu amechukua shamba yako, mtu amechukua duka lako kwa dhulma, amekunyang'anya haki yako, haki yako, jambo la kwako, isiwe na wewe umedhulumu vile vile, kakunyang'anya kitu ambacho ni haki yako, alafu ukanyanyua mikono, Mola wangu, huyu kaninyang'anya, kanidhulumu, basi nakuachia wewe, au nakuomba moja mbili tatu. Mtume anasema ittaqi da'watal madhlum. Alimwambia wazi wazi Muadh, anamwambia unaenda zako Yemen, unaenda kufanya dawa, unawaita watu katika dini. Moja miongoni mwa mambo ya kuogopea sana, ittaqi da'watal madhlum, ogopa dua ya aliyedhulumiwa. Fa innaha laysa bainahu wa baina Allahi hijab, hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia, ikishatumwa na mwenyewe. Yarfa'uha Allahu fawqa anani sama, Mwenyezi Mungu anainyanyua mpaka juu ya mawingu. Wayaqulu li sahibiha, anamwambia aliyeituma hiyo da'watul madhlum, wa izzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu zote, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru ewe mja wangu hata kama ni baada ya muda, hata kama ikipita wakati, lakini ni lazima nitakunusuru kwa hichi ulichofanyiwa.
Ogopa sana dua ya mwenye kudhulumiwa. Muislamu yoyote kama ameshiba Uislamu wake anaogopa sana kumdhulumu mtu, kwa sababu anajua yule niliyemdhulumu amepewa ofa aombe, na makubaliano kati yake na Allah ni kwamba atakubaliwa dua yake. Ogopa sana, ogopa, usimdhulumu mtu yoyote, hata ikiwa ni kiumbe kama mnyama, usimdhulumu. Wanyama pia. Hamjasikia hadithi sahihi ya Mtume kwamba yupo mwanamke alikuwa ni muhuni, lakini amekwenda kunywa maji kwenye kisima, akampata mbwa. Mbwa anaramba ramba mchanga kwa ulimi wake. Yule mwanamke akasema, ah, huyu ana kiu kama nilivyokuwa mimi kiu. Akashuka kwenye kisima akachota maji mwanamke yule kwa kiatu chake, akaja akampa mbwa. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake yote ya uhuni wake kwa sababu ya tendo lile. Na kuna mwingine kamfunga paka, akamzuia paka akawa anakufa njaa, hamwachi kwenda kutafuta wala hampi chakula. Mtume sasa anasema mwanamke huyu akaingia motoni. Sasa dhulma usifikiri tu ni binadamu. Ukawa una gari yako ukamwona paka kalala pahali, ukenda hasa ukamfuata ukamponda, dhulma. Au mbwa, dhulma. Sikwambii mwanadamu, hata kiumbe chochote cha Allah usikidhulumu. Ndo anasema msemaji, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu ndugu yangu, kwa sababu ukidhulumu marudio ya dua ya mwenye kudhulumiwa yakikusibu, mwisho wake ni mbaya. Wewe unalala usiku na aliyedhulumiwa halali anageuka huku akikumbuka haki yake, anakuapiza, na Mwenyezi Mungu halali abadan anapokea maombi yake. Ogopa sana dhulma. Na dhulma nyingine ambazo tunazifanya sana ni kuwadhulumu dada zetu sisi wenyewe katika mahari, katika mirathi. Utaona mtu ana dada zake, ndugu zake wa kike, baada ya baba kufa, yeye anachukua mali zote, watoto wa kike hawapati kitu. Anasema hawa si wameolewa huko, waume zao wanazo hela watawapa. Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi as-sudus. Mpaka mwisho wa aya. Amepanga Allah kila mtu apewe haki yake katika mirathi. Wewe kwa sababu ni mwanamme, mashamba yote unachukua wewe, maduka yote unachukua wewe, hela zote unachukua wewe, unaenda nazo unapotea, unawadhulumu ndugu zako, unamdhulumu. Na wengine sio ndugu zao, wengine ni mwanamke yule ameolewa pale, mumewe anakufa, anakuja yeye kwa sababu yule ni shemegi yake, kaka yake ndo alomuoa yule, na kaka amekufa, mali zote anachukua yeye. Yule mke anamkick out, anaambia wewe umekuja kutoka kwenu huna chochote, hii mali ya kaka yangu. Anachukua yeye mali zote, na yule mke anaondoka na vitoto havina mbele wala nyuma, mali ya baba yao anachukua mtu mwingine. Dhulma. Mtume anasema ittaqu dhulm fa innahu dhulumat yawm alqiyama, kiza kimoja cha kudhulumu ni viza vingi siku ya Kiyama, huoni kitu kwa kiza siku hiyo. Au ukenda ukanyakua ardhi ya mtu. Mtume anasema mwenye kunyakua kadri ya shiburi moja tu ya ardhi atabebeshwa nayo siku ya Kiyama. Na ardhi hii mpaka chini huko ziko saba, zote zitakuwa juu ya shingo yako. Kipande tu cha shibri moja kwa kuchukua kwa dhulma. Kweli Waislamu wanapaswa kuogopa sana dhulma. Dhulma ni kitu kibaya, na usione kuna baadhi ya watu humu ulimwenguni wanapata shida, pengine ni dhulma tu walizodhulumu watu wengine.
Mara nyingine anapata wazimu, anaokota makopo. Siku nyingine ni maradhi, lakini siku nyingine kuna sababu, kuna sababu nyuma yake. Umedhulumu, umefanya nini? Angalia historia yako. Usidhulumu mtu, chukua haki yako. Haki ya mtu mbaya usichukue, labda akupe mwenyewe kwa mapenzi. Muadh anaambiwa na Mtume, ogopa sana da'watul madhlum, haina pazia. Sasa aliyedhulumiwa naye Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya dua kukubaliwa. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, wa da'watu saimi hatta yuftir, na dua ya aliyefunga. Oh, hapa sasa sote tumeingia, inshallah sote tumeingia hapa. Kama tumefunga kweli, basi tuna nafasi ya dua ambayo tukiomba kwa Allah hairudi. Ofa hii umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeomba nini sisi? Tunataka nini sisi? Panga vizuri listi ya mambo yako unayoyataka, lakini angalia vizuri, angalia vizuri, usije ukawa unataka tu mambo ya duniani. Hii ni nafasi umepewa. Mtume aliamka usingizini usiku, anakwenda kusali, kwenye kizingiti cha mlango wake akamuona sahaba amelala pale, akamsikitikia sana, akamwambia, mbona uko hapa unafanya nini? Niambia, sina pahala pa kulala, mimi ndo nalala hapa ya Rasulullah. Maskini wa Mungu. Ah, hebu omba unataka nini kwa Allah, mimi nitamuomba Allah akupe unachokitaka. Sasa hivi unataka nini? Angalia golden chance. Mtume mwenyewe sasa, ambaye mtume yeye dua zake ndo makbuli, anamwambia huyu sahaba wake ambaye kamhurumia baada ya kumuona katika kizingiti cha mlango, anamwambia unataka nini kwa Allah? Sema na mimi nikuombee Allah akupe. Yule ikaja nafasi hiyo, hapa nimeipata nafasi kama tulivyopewa sisi nafasi. Sasa listi ya mambo yakaja hapo, nichague nini ninachotaka? Mtume ananiambia sema unataka nini, nichague nini? Hebu nikupe wewe nafasi, ingelikuwa wewe ungesema unataka nini? BMW, Range Rover, Allah DS. Na mtu anasema ukweli wake ndio. Kila mmoja namna angechagua, angesahau vitu muhimu sana. Angechagua mata'u dunya, wa dunya dhillun zailun. Mtume mali walidunya mathali wa mathali dunya karakib istadhalla tahta ash-shajara thumma raha wa tarakaha. Mnadhani kwamba mtume alikuwa yeye ndo alikuwa na aula zaidi kupata mali? Zipo riwaya nyingi tumesimuliwa katika hadithi kwamba majabali yalimwambia mtume, ukitaka sote tubadilike dhahabu iwe kwako. The richest man in the world, tungekuwa tunamzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Jibril amekuja anamwambia Muhammad, huyu Jibril hajawahi, asema huyu mtu kuna malaika hajawahi kuja hapa ulimwenguni, ndio mara yake ya kwanza nimekuja naye. Jibril anamwambia mtume, amekuja, msikilize. Anasema Mwenyezi Mungu ameniambia nikuulize, unataka kuwa mtume mfalme au unataka kuwa mtume wa kawaida tu, siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa? Akamwambia mimi niwe mfalme, niwe mtume tu wa kawaida. Ajuu yauman wa ashba'u yauman, siku moja nakula, siku moja na... Yote haya aliyata. Kwa nini mtume hakusema niwe kama Nabii Suleiman? Kwa nini? Na kwa nini katika dua zake mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, ya Rabbi nakuomba utajiri. Alikuwa akiomba alghina. Nini maana ya ghina? Utajiri. Akiomba utajiri. Sasa kwa nini anaambiwa na malaika unataka ufalme? Anasema hapana, sitaki. Majabali anamwambia tugeuke tuwe dhahabu, anasema hapana, sitaki. Sasa utajiri gani anataka? Ghina nafs, utajiri wa roho, utajiri ule ambao sio wa kuchusha, anacho cha kutumia yeye, Na wake zake na watoto, ile kafafan ambayo ndio inazungumziwa. Anamuuza Abu Dharr, Abu Dharr, unafikiria utajiri ni nini? Kathrat al-arab, laisa al-ghina an kathrat al-arab. Utajiri sio makontena mengi wala mali nyingi wala maduka mengi, lakini al-ghina ghina an-nafs. Utajiri ni utajiri wa nafsi. Ndio maana unakuta kuna watu leo ni matajiri lakini kwa hakika ni maskini, na kuna watu ni maskini lakini kwa hakika ni matajiri, sababu roho zao ni tofauti. Ibrahimu bin Adham alikuja tajiri mmoja akamwambia, nimekuja kukuletea sadaka. Ibrahim bin Adham akamuuliza, nitaikubali sadaka yako lakini kwa masharti. Sharti gani? Akamwambia, wewe ni tajiri au ni maskini? Akamwambia, mimi ni tajiri. Akamwambia, sawa. Je, unataka utajiri wako uongezeke au upungue? Akasema, nataka uongezeke. Akamwambia, basi wewe sio tajiri, wewe ni maskini tu. Maadamu unataka tena kuongezeka, siwezi kukubali kitu chochote kwa mtu yeye mwenyewe anataka kiongezeke. Basi chukua, ongeza, usinipe mimi. Umaskini na utajiri sio kwa mali nyingi wala kwa huna kitu. Ndio maana mtume wetu alikuwa anaomba utajiri, na kweli alikuwa tajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajadaka ailan faaghna, alikuwa ghani, lakini sio mali hizo, utajiri mwingine. Lakini unaweza ukawa na utajiri wa kutisha na ukakupeleka pahala pabaya, na ukakupeleka pahala pabaya. Kwa hiyo wewe chukua listi ya mambo ambayo unayataka, mwambie ya Rabbi, umesema kwamba mwenye kufunga ana dua maalum, sasa naitumia dua yangu, na umesema ud'uni astajib lakum faha ana ad'uka kama amartani fastajib li kama wa'adtani. Nataka moja, mbili, tatu. Kila mmoja ana mahitaji yake. Kijana hapa amesema atataka BM, ametania tu, lakini kwa sababu ndio hali halisi ya mambo tuliokuwa nayo, tunasahau. Huyu sahaba aliambiwa na Mtume, omba unataka nini? Ikaja listi ya mambo yote, akapik, akachukua moja, akasema atamanna murafaqataka fil jannati ya Rasulullah, nataka nikawe pamoja na wewe kesho peponi. Hakusema nataka shamba wala kiwanja wala gari ya fahari. Alijua hivi vyote baadaye ataviacha. Pengine gari ataendesha siku mbili tu, pengine nyumba ya kifahari atalala usiku mmoja tu, alafu watakuja watu wengine watarithi, na hao watakaorithi pia wataacha. Kaburini atakwenda kulala miaka na miaka, karne na karne. Si bora aombe hicho kinachokuja cha baadaye? Angalia ujanja wa masahaba. Hii ndio tofauti yao na sisi. Atamanna murafaqataka fil janna, nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Huyu sahaba alikuwa akiitwa Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Mtume akamwambia, awa ghaira dhalika ya Rabia, umeomba jambo kubwa sana, hakuna lingine lisilokuwa hilo. Akamwambia, la uridu illa dhalik, hilo hilo ndilo ninalolitaka ya Rasulullah, sitaki lingine. Huna nyumba wewe, huna gari wewe, huna hata kibanda wewe, mbona unakimbilia mengine? Yote nimeangalia, nimeona ni mambo ya kupita, lakini hili ndilo lilikubakia. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wala al-akhiratu khairu, ni bora, wal akhiratu khairun wa abqa, ndio inabakia huko. Mtume kaambia, basi fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, na wewe nisaidie katika hilo kwa kusali na kuomba sana. Lakini kachagua jambo muhimu. Sasa wewe unaomba nini wakati huo? Kitu gani unaomba? Muombe Allah jambo la maana, jambo lenye manufaa litakalokufaa. Mambo ya dunia, mambo ya akhera, uchaguzi ni wako, lakini angalia vizuri usipoteze nafasi hii. Opportunity never come twice, wanasema wazungu, golden chance. Hii ni fursa dhahabia, ni fursa ya dhahabu, itumie vizuri wakati wako. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie miongoni mwa wale ambao wakifanya amali zao wanatakabaliwa. Msameheni sana, hii ni siku za kufanya kazi na hali ya hewa ni nzito, nimewaweka sana, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kukaa kunisikiliza kwa haya machache.
Inshallah tutakutana tena Mwenyezi Mungu akipenda mwakani nikiwatembelea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.